Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wote tunampenda rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, si ndio? Tunyoshe mikono tunampenda Mheshimiwa Rais. Hebu kama unampenda rais, simama kwa miguu yako miwili. Sasa niseme tu kitu kimoja. Katika vita kubwa rais anayopambana nayo ni vita ya uchumi. Wako watu ambao wanamkwamisha kwa makusudi. Sasa leo mimi naomba ardhi ya Iringa, ardhi ya machifu, tupige dua ya kumwombea Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo kama upo hapo, ninaomba mkono mmoja unyooshe juu. Na hii dua ni dua ya ukweli, dua ya ukamilifu. Tuje hapa viongozi wote tusimame mstari huu. Kwa hiyo wapo watu wanaotaka kumvunja moyo kwa namna nyingi ambazo zisizokuwa njema. Lakini hata maandiko yamezungumza na kusema kuna mambo hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Kwa hiyo lazima tumuombee Mheshimiwa Rais. Ni lazima rais wa wanachuo au watu wa Iringa leo hapa tutoe sauti moja kumwombea Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo mkono mmoja tunaweka juu tukiwa tumemaanisha tunakwenda kumwombea. Hata Qur'ani tukufu imezungumza juu ya kuomba, na kwa wale wa Kristo Ezra 10:4 nasema, inuka maana shughuli hii inakuhusu wewe, nasi tu pamoja nawe, uwe na moyo mkuu kaitende. Sisi wote tuko nyuma Mheshimiwa Rais. Tuinamishe vichwa vyetu chini, mkono mmoja ukae juu tuweze kumwombea. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na heri, mwenye kujaza neema kubwa kubwa na ndogo ndogo, tuko mbele zako katika ardhi hii ya machifu, tuko mbele zako katika ardhi hii ya Iringa. Tunakwenda kumwombea rais wetu kipenzi Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tunaomba Mungu ukamwatamie kama kuku atamie vifaranga vyake. Tunaomba Mwenyezi Mungu ukampe ulinzi, malaika wengi wakamlinde kwa kila namna. Tunakwenda kinyume na roho zote mbaya, roho za kumfuatilia, roho zozote tukienda kuzitokomeza katika jina lako wewe takatifu. Tunaamini hujawahi kushindwa, hautakaa ushindwe. Tunakuomba sasa Mungu, tembea na rais wetu. Tunajua unatembea naye, mpe nguvu, mpe uvumilivu yote anayokutana nayo. Tunakuomba katika jina lako takatifu, umpeleke spidi mbele zaidi, ili Mungu tukazidi kwenda mbali zaidi. Tunaamini miaka mitano inakwenda kuisha. Tunahitaji miaka mingine mitano ili Mungu akamalizie pale alipofikia. Tunaomba kwa neema zako ukamlinde, malaika wako kutoka juu mbinguni wakamlinde na kumkumbatia popote pale atakapokuwepo. Tunasema asante Mungu wetu, Mungu ketie juu mbinguni, tunaomba na kuamini. Amina. CCM oye! Kuna Muislamu mitaa hii hapa atuongoze dua. Ya dada yetu Rehema Rahma Kajogo. Hebu kuna mtu ambaye anaweza kukufanya tukakutenda lolote lile. Kwa hiyo lazima tuwe tuna umoja na mshikamano. Na ndio maana nitakumbuka mwaka 2015 tulisema umoja ni ushindi. Tunapokuwa wamoja tumeshikana mikono, tunapokuwa wamoja tumeshikamana katika kazi yote ya Chama cha Mapinduzi, hakuna atakayeweza kupita katikati yetu. Na hata hapa Iringa mjini tukiweka umoja na mshikamano kwa namna yoyote, nataka niwaambie anakwenda kuondoka asubuhi mapema peupe pe. CCM oye! Ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja.
Tunamfikishia ujumbe na salamu mbunge wa Iringa mjini, Mchungaji Feki Msigwa. Tunamwambia atafute shughuli ya kufanya, na hili tunalisema hatumuogopi, mikakati iko vizuri. Dr. Bashiru amewasha mitambo, tunakwenda kushinda na kata zilizopotea zinakwenda kurudi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa kwa minajili hiyo, mwaka 2020 unaondoka, hili jimbo linarudi ndani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Hatuna msamaria mtume katika tunapokuja tunatafuta ushindi. Tumesema tunashinda, lazima tushinde. Yeyote atakayetusaliti ama zake ama zetu. Ujumbe huu ufikie vizuri. Msigwa, nafikiri bunge lake la mwisho litakuwa ile ambalo linakwenda kuvunjwa. Baada ya hapo atabidi ajiandae kisaikolojia kuhakikisha kwamba hawezi kuja kuwa mbunge wa Iringa mjini, na hili tunalisema tunamaanisha. Kwa hiyo hakuna namna naweza kupinga katika hili. Tunaye katibu wetu Mwamba na tunaye mwenyekiti wetu wa vijana Kenan kiongozi Mwamba. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM safi! Tumeongelea jambo lingine, jambo la kuondoa makundi. Hatutaki kuwepo na makundi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Makundi hayana msingi.
Wazazi na walezi ni mashahidi. Serikali inatoa elimu bila malipo, na kila mwezi serikali imetenga bilioni 23 kuhakikisha watoto wetu wanasoma, wanapata elimu bora, na elimu hiyo ije kuwakomboa katika maisha baadaye. Lakini kuna jambo la kusikitisha moja. Kuna bwana mmoja anatokea huko Kigoma, amekwenda na ameandika barua kuzuia fedha ambayo serikali inatoa, imeomba kama mkopo kusaidia watoto wa masikini. Yeye amezuia kwamba fedha ile inakuja kufanya mambo mengine. Mtu huyu hana tofauti na muuaji kama wauaji wengine. Tuna wajibu wa kumpinga na tuna wajibu wa kumkataa hadharani. Na Mheshimiwa Mneki, sisi ni umoja wa vijana mkoa wa Iringa. Laiti bwana yule angekuwa anaishi ardhi ya Iringa, leo hii mngesikia mambo mengine. Tusingemwacha. Na narudia tena, tusingemwacha, tungelala naye mbele kwa mbele, ama yeye ama sisi. Tumechoka na wapuuzi wachache wanaochafua taifa letu, lakini tunachoka na watu wanaotumiwa na mabeberu kukandamiza taifa letu. Vijana wenzangu wa vyuo na vyuo vikuu, nyinyi ni wasomi, andikeni maandiko ambayo yataelezea mazuri ya serikali na msisite kuwakosoa hadharani na kuwapinga wale wote wanaochafua taifa letu. Hao ni maadui namba moja na wanahitaji ikiwezekana kuuawa kabisa, sio wenzetu.
Dr. Bashiru amewasha mitambo, tunakwenda kushinda na kata zilizopotea zinakwenda kurudi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa kwa minajili hiyo, mwaka 2020 unaondoka, hili jimbo linarudi ndani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Hatuna msamaria mtume katika tunapokuja tunatafuta ushindi. Tumesema tunashinda, lazima tushinde. Yeyote atakayetusaliti ama zake ama zetu. Ujumbe huu ufikie vizuri. Msigwa, nafikiri bunge lake la mwisho litakuwa ile ambalo linakwenda kuvunjwa. Baada ya hapo atabidi ajiandae kisaikolojia kuhakikisha kwamba hawezi kuja kuwa mbunge wa Iringa mjini, na hili tunalisema tunamaanisha. Kwa hiyo hakuna namna naweza kupinga katika hili. Tunaye katibu wetu Mwamba na tunaye mwenyekiti wetu wa vijana Kenan kiongozi Mwamba. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM safi! Tumeongelea jambo lingine, jambo la kuondoa makundi. Hatutaki kuwepo na makundi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Makundi hayana msingi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.